Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu, tunaendelea tena katika darasa zetu na vipindi vyetu vya adhkari na dua katika chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV. Na imani kabisa kwamba kila atakayehudhuria na kusikiza darasa zetu hatojuta. Cha msingi tu, kama bado hujasubscribe na ndio mara mwanzo unaangalia, basi subscribe ili mradi uweze kupata darasa hizi kila wakati tutapokuwa tunazileta biidhnillahi taala. Leo mada inasema, kama nisikize kwa makini, kama kuna mtu anakuvurugia ndoa yako, basi mshtakie kwa Mwenyezi Mungu kwa dua hii. Kama kuna mtu anakuvurugia ndoa yako, basi mshtakie Mwenyezi Mungu kwa dua hii. Kwa nini nimeleta mada hii? Ndugu zangu, wako baadhi ya watu labda kutokana na cheo, kutokana na fedha ama uwezo fulani aliokuwa nao, basi wanakwenda kuwaharibia watu ndoa. Wako watu wengi sana hivi sasa wanateseka. Wako watu wengi sasa hivi sasa mpaka wamepata maradhi. Wako watu wengi sana hivi sasa mpaka wanapata kichaa kwa ajili ya swala zima la mapenzi. Mkewe anampenda sana, mkewe kazaa naye tayari, ana familia yake nzuri, lakini katokea kidume kwa vile ana pesa zake, ana ushawishi, amemtoa mke mtu katika ndoa. Wallahi ladhim, wako wanaume wanazungumza mpaka machozi yanawatoka, na ukimwona mtu mzima analia ujue kuna jambo ndugu yangu. Haya nasema haya, wewe utaona utachukulia poa kwa sababu halijakukuta shekhe. Subiri kukute. Wapo wanawake leo wanateseka, wanalia, waume zao wamechukuliwa na wanawake wengine. Wako baadhi ya wanawake pengine umemfanya rafiki, umemfanya shoga, lakini mwisho wa siku anakuja na kuchukulia mume wako. Tena kuna mwingine anakuchukulia mume wako, basi anakuwa si mstaarabu, ana adabu, ana heshima, mpaka nafikia hatua anakutambia wewe ambaye amekuchukulia yule mume wake. Hivi fikiria, mtu huyu anaumia kiasi gani katika moyo wake? Mtu huyu anakosa raha kiasi gani katika moyo wake? Basi leo tukaangalie dua hii shekhe. Dua hii alisoma sahaba mmoja, bwana mmoja anaitwa Abu Muallaq. Huyu bwana siku moja alikuwa ametoka katika biashara zake, njiani akakutana na jambazi shekhe. Jambazi akataka muue na achukue mali yake. Yule bwana akamwambia, na wewe huna haja kuniua, kama ni mali chukua tu mali, mimi roho yangu niachie. Akasema hapana, mimi nachukua mali na wewe mwenyewe nitakuua. Yule bwana akaomba aswali angalau raka mbili, kisha baada hapo muue. Aliposwali raka mbili, wakati anaswali raka mbili, alipomaliza kwenye sijida pale, baada ya kumaliza tahiyat, yule bwana akakaa akaomba dua hii ambayo leo nakwenda kukuelekeza. Alipoiomba hii dua, Mwenyezi Mungu alimletea msaada wa malaika. Wallahi ladhim, yule bwana alishuhudia malaika wanakwenda wanakata kichwa cha yule bwana shekhe. Piga yule bwana shekhe. Wallahi, kama kweli umedhulumiwa mke wako, umedhulumiwa mume wako, mmeishi vizuri, pengine mmeanza katika hali ya chini, katika hali duni sana, mpaka mkaanza kuonekana na nyinyi watu katika watu, alafu anatokea mtu anakwenda kuvuruga ndoa yako. Hebu mlalamikie na mshtakie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usende katika njia za kishirikina, la, wewe mshtakie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi ladhim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatandika tu bakora shekhe. Twende tukaisome hii dua. Yule atakayeweza kuiandika basi aiandike, asiyeweza kuiandika basi atakuwa anasikiliza video hii, atakuwa na kalili moja moja mpaka na yeye itafikia hatua atakuwa amehifadhi kwenye kichwa chake. Muhimu sana kuifahamu na muhimu sana kuijua. Na kabla sijaisoma hii dua, ninawakumbusha ndugu zangu kwamba leo ndiyo siku yetu ya ile dua kubwa kabisa ya kwenda kufunga mwaka. Lakini dua hii ya safari hii tunakwenda kuwafanyia watu ambao wanakaa nje ya Tanzania. Waliona katika video yetu ya nyuma tulifanya watu wa Dar es Salaam hapa tarehe 12 Ijumaa, tulisoma tukiwa na mayatima wale na sadaka ya vyakula ililika pale. Kwa hiyo baadhi ya watu wa nje nao wakaomba Ijumaa na wao wafanywe dua kama hiyo. Kwa hiyo tunaifanya leo tarehe 19 inshallah, tutakwenda kumlilia Mwenyezi Mungu katika dua hiyo. Kama kuna mtu ana shida ya kazi, kuna mtu ana shida ya vibali, kuna mtu ana shida katika ndoa yake, kuna mtu ana shida maradhi na shida za aina mbalimbali, Leo tutakwenda kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada tu salatu al-asr. Kwa hiyo kama kuna mtu anakaa nje ya nchi na yeye anapenda dua hii kujiunga nayo, basi atume meseji yake haraka, apewe maelekezo namna gani atajiunga, na baada ya kutekeleza yale maelekezo basi ataunganishwa na yeye atajumuishwa katika dua hiyo itakwenda kufanyika leo majira saa 11 baada tu ya kumaliza salatu la asri biidhnillah taala. Twende katika hii dua sasa, na nambari yangu ya simu ni 0756 81 11 mwisho 26, 0756 81 11 mwisho 26. Twende katika hii dua sasa. Utakachofanya, unaweza ukaswali salatul haja raka zako mbili. Kama ufahamu jinsi ya kuswali, nipigie simu nitakuelekeza. Ukimaliza kuswali salatul haja, pale pale kwenye tahiyatu yako ulipokaa baada ya kutoa salamu, sema maneno haya. Sema ya wadud, ya wadud, ya wadud. Rudia hapa hata mara saba ukitaka. Alafu nasema ya dhal arshil majid, ya mubdi'u ya mu'id, ya fa'alu lima yurid, as'aluka binuri wajhika alladhi mala al-arkan arshik, wa as'aluka biqudratika allati qaddarta biha jami'a khalqika, wa as'aluka birahmatika wa as'aluka birahmatika allati wasi'at kulla shay'in la ilaha illa anta ya mughithu aghithni, ya mughithu aghithni, ya mughithu aghithni. Hapa kwenye ya mughithu aghithni rudia mara saba. Narudia tena, utasoma hivi ya wadud, ya wadud, ya wadud. Unaweza kurudia mara saba, mara 11 kwa idadi yake, iende kwa witri. Afu nasema ya dhal arshil majid, ya mubdi'u ya mu'id, ya fa'alu lima yurid, as'aluka binuri wajhika alladhi mal'a arkana arshika, wa as'aluka biqudratika allati qaddarta biha jami'a khalqika, wa as'aluka birahmatika allati wasi'at kulla shay'in la ilaha illa anta ya mughithu aghithni, ya mughithu aghithni, ya mughithu aghithni. Rudia mara tatu, rudia mara tatu. Isome dua hii na irudie mara 11. Isome dua hii na irudie mara 11, na usifanye mara moja. Ikiwezekana kusudia fanya siku 3, kusudia fanya siku 5, kusudia fanya siku 7, kwa idadi utakayoweza, lakini ziende kwa witri kwa witri. Wallahi lazima utaona haraka sana majibu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.